Watu wengi husoma kwa sababu tu ya kutafuta maisha mazuri, lakini kwako imekuwa ni bahati. Umempata mtu mwenye maisha mazuri kabla hata hujamaliza elimu yako. Na pindi tu utakaponikubalia, nitakukaribisha katika ulimwengu wangu wa kitajiri.
Unajisumbua. Mimi sipo kama unavyodhani.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio
Shemeji, kwa kweli mimi utanisamehe, siwezi kurudisha pesa.
Wewe Cheusi.
Nani anaweza kutusaidia hili swali? Wewe simama.
Yaani mwalimu, bora uchague watu wenye akili timamu. Unaenda kuchagua taira.
Zumba njoo. Umejitahidi ila umekosea kidogo. Kajibu. Kajibu.
You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Oh, yeah.
Nimemaliza.
Wow. Good. Pigeni makofi. Na hili ndiyo jibu sahihi. Nenda kakae.
Pisha sehemu yangu.
He? Mwenetu umedata nini? Wewe si unakaa kule?
Eh?
Eh, unakaa kule.
Ni sahau.
Nyo.
Oh, Kram. Utaki baba atafute pesa. Sisi tuko hapa tunacheza mchezo wa pesa. Kofi moja Shilingi 10,000. Mzee anajiokotea maokoto yake, si ndio mzee?
My son, ukiwa huna pesa siku zote mwili wako hauna thamani. Kijana, endelea kunipiga nipate maokoto yangu.
Mzee, naona Klamu hajapenda huu mchezo. Mimi naona bora nikuache, ila ukiwa na shida ya aina yoyote ya pesa usisite kunitafuta.
Okay. We shall meet again.
Sijapenda.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachie mateso, makande siogeze walio wakichoro. Kama ungehisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha zako, najihisi kanipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe. Aya, sio moja tambile ikai, umezima data umeng'oa wifi, umeondoka without say bye. Moyoni mwako umeona sikai, kila ngakoma umenyongea tai, kwako baridi pingwa ikatai, umenilisha chili kwa chai, moyoni mwako umeona sikai. Kama kitokea.
Hongera, unajua sana kuimba.
Sio anajua tu kuimba na ana akili pia. Genius.
Ulishamkanya mara kadhaa ukaribu wake yeye na yule mwanamke, lakini hajali, anajisaulisha na kupuzia.
Sio kwamba anajisaulisha, ni anasahau. Yeye na baba yake wote ni mataila. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ukaribu wake yeye na huyu mwanamke unazidi kunitia mashaka.
Kama unasema ni taila, sasa shaka ya nini zidi yake?
Unajua, mwanamke anaweza akashawishiwa na vitu vidogo sana, kama anavyojimbisha imbisha na kujibu maswali darasani. Ipo siku unaweza ukaja ukashangazwa na penzi la Sasha juu yake.
Mheshimiwa, nahitaji msaada wako.
Ehe mama.
Ili eneo ni la kwangu na vithibitisho vyote ninavyo, ila tu wanataka watumie pesa ili kuniadaa eneo langu.
Aha. Una vithibitisho gani vinavyothibitisha ili eneo umeuziwa? Na mashahidi wako wako wapi? Pia nataka nimpate mmiliki wa awali aliyokuuzia.
Mheshimiwa mbunge, ili eneo mimi nimeuziwa. Mwenyekiti pamoja na mtendaji wanalijua hili na walihusika vyema kabisa.
Eti mtendaji, hili eneo liliuzwa?
Samahani mheshimiwa, mimi nafikiri hili jambo tungekaa chini ili tuweze kulizungumza vizuri, kwa sababu naona lina mambo mengi kidogo.
Kukaa chini kitu gani? Na kuuliza ili eneo limeuzwa?
Mheshimiwa.
Ehe.
Kweli baba, yani ili swala la mheshimiwa tungekaa chini tuzungumze. Tukae chini tu tuongee baba.
Mama, ili eneo ni lako na mtu yoyote asikusumbue. Full stop.
Habari za kazi mheshimiwa.
Ah, nzuri, karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa, samahani sana.
Ndio.
Kiukweli kuna hatua moja kubwa sana niliiruka,
Aha.
na kwa kutambua umuhimu wake Imenibidi nije hapa ofisini.
Aha.
Lakini pia nitahitaji na account number yako ya benki, ili mradi niweze kufix baadhi ya vitu. Si unajua tena.
Nashukuru kwa kufika ofisini. Hivi ndivyo ilivyotakiwa.
Mheshimiwa, sisi ni binadamu. Kwa hiyo kuna muda huwa tunajisahau na kupitiwa kidogo.
Ni kweli. Mara nyingi wenye pesa hupitiwa kwenye kufuata sheria. Na sisi wafuata sheria huwa tunawakumbusha kufuata sheria kisheria. Kama kweli unahitaji hilo eneo kwa ajili ya kuwekeza, ni vizuri ukafata utaratibu na sio kudhulumu. Sipo tayari kuona wapiga kura wangu wakinyanyasika na kudhulumiwa. Sipo tayari.
Lakini mheshimiwa, hili swala si tunaweza tukalimaliza tu hapa kiofisi. Ndio maana nimekuja hapa.
Nina wasiwasi juu ya mali zako. Na kama hautonielewa kwa hili, nitakuandalia tume ya uchunguzi.
Habari za saizi walimu.
Karibu, tukusaidie nini?
Mwalimu, samani, nimesahau kabisa kilichonileta. Wacha niende nyumbani. Nikikumbuka nitarejea.
We mzee.
Oh, my friend. How are you, my friend? Unajua mimi nimekuja hapa shule kwa ajili yako na nikajikuta nimeingia ofisini bila kujua, nikasahau kilichonileta. Nilivyokuona ndo nimekumbuka.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unanitafuta mimi, si ndio?
Ndiyo, uliniambia nikiwa na tatizo lolote nikufuate. Nimeacha jiko limenuna nyumbani, kuna nuka shida na shida kidogo ya maokoto, nisaidie.
Ah, una shida kama na kiasi gani?
3,000 tu, vijipesa vya mboga. Vyela vidogo vidogo tu vya mboga kijana. Na ugumu wa maisha kijana.
Lakini mzee wangu, hakuna pesa za bure. Inabidi ufanye kazi ndio upate pesa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mzee wangu, usitake kuniambia kwamba umekasahau katika mchezo ketu.
Kamchezo? Ah! Okay.
770.
Wow, you're so genius.
Twama. Twende kamwone babako, amekuja shule leo. Kaja shule.
Tena zingatia maokoto.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, Kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati.
Mzazi, kuna nini kinaendelea? Mbona unaunga usoni?
Ah, ni mambo ya maokoto tu mwalimu. Si unajua maisha magumu. Maisha yanabana kuliko chupi.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio.
Leo ilikuwa ni siku nzuri sana, siku ambayo ilionyesha nini maana ya pesa. Kamwe alijisikia vibaya sana. Na sio Clam peke yake, hata Sasha mwenyewe. Mkuu, siku ya leo ni siku kubwa sana na imekuheshimisha.
Nafikiri sasa hivi natakiwa niwe naongea bila kutumia mdomo. Ah, Sasha.
Wakati wanafunzi wenzako wote tupo busy tukifocus na masomo, wewe upo hapo ukihangaikia mapenzi. Umemzalisha mzee wa watu bila sababu ya msingi. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sipo hapa shule kwa ajili ya mahusiano. Hivyo jua utasumbuka sana juu ya hicho unachokitaka na hakiwezi kuwa. Na hata kama ningekuwa nahitaji kuwa kwenye mahusiano, basi ningehitaji mtu mwenye nidhamu, akili na unyenyekevu. Nadhani wote mnamjua ni nani.
Naona amekataa ya Musa. Sasa anahitaji ya Firauni.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. My best friend, why you're my best friend, my best friend, because you're my best friend.